Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mambo ni moto upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania, timu mbalimbali zinakwenda kumalizia michezo ya mwisho mwisho kutamatisha msimu wa 2021 2022. Lakini ishu kubwa ambayo ina trend now ambao inawahusisha watani wa jadi yani Simba na Yanga ni usajili wa Bernard Morrison aliotoka Yanga kwenda Simba, na sasa mara baada ya kupewa mapumziko ya muda kuna taarifa za kwamba atajiunga na Yanga, kwamba anarejea tena upande wa Yanga. Viongozi wa Yanga baadhi wameshathibitisha jambo hilo, lakini pia na sehemu ya upande mwingine, upande wa Simba, bado kuna taarifa za kwamba Simba nao wanamuongeza mkataba. Hii ni ishu kubwa ambayo inaleta vuta ni kuvute, watu wanajiuliza msimu ujao Morrison atakuwa sehemu gani? Mashabiki kupitia ukurasa wake wa Instagram wanamuuliza Bernard Morrison, vipi utakwenda Yanga? Je, msimu ujao utakuwa Simba? Bernard Morrison kuna Stefani V anajibu swali. Basi nitaomba msikilize moja kwa moja Bernard Morrison akizungumzia swala lake la kujiunga na Yanga. Je, atabaki ataenda Yanga au atabaki Simba? Na kwa nini ni kama hafurahishi kuulizwa yeye kuweza kujiunga na Yanga? Yasikilize majibu yake na utani wake na vituko vyake.
Poa, Simba unabaki au unaondoka?
Eh, nitarudi, nitarudi. Naondoka naenda wapi? Naondoka naenda wapi? Nitarudi.
Ah, poa, usiwaze.
Usijali. Ah, nipo bado, bado sana. Wanasubiria bado. Dangote kufulia bado sana.
Poa, kwa hiyo unarudi Yanga au ni Simba hiyo direct?
Wewe nitumie hela, unauliza maswali mingi.
Alafu usiondoke Simba bana, bado tunakuhitaji mashabiki.
Nipo jamani, bado sana. Wanasubiria bado. Dangote kufulia bado sana.
Nadhani utakuwa umemsikiliza Bernard Morrison kile ambacho anakizungumzia kuhusiana na yeye kusajiliwa upande wa Yanga au kuondoka upande wa Simba. Mambo ndivyo kama yalivyo. Lakini pia Bernard Morrison ameshare video ambayo yuko na kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martins wakati wakisaini jezi. Pablo Franco amesaini jezi ambapo yeye Pablo ameweka saini yake na Morrison ameweka saini yake, na leo ni siku ya mfanano wa siku yake ya kuzaliwa, yani birthday. Kama tunavyofahamu ni siku ambayo inafanana na siku uliyozaliwa. Ameshare video hiyo akiwa na Pablo Franco Martins wakizungumza, na utani wa Bernard Morrison inafahamika, na chini ameweka caption ambayo moja kwa moja nitakusomea caption na baadhi ya comment na utani ambao ameuandika katika caption hiyo, kisha nakuwekea video uisikilize sauti, ambapo moja kwa moja Bernard Morrison anaongea na kocha Pablo Franco Martins katika utiaji saini wa jezi, ambapo sijajua jezi hiyo ni ya kocha au jezi ni ya mchezaji, lakini tunachojua jezi huwa ni ya mchezaji. Nadhani ana saini katika jezi ya yeye mwenyewe Bernard Morrison. Mara baada ya video hiyo, video ambayo nakuwekea mwishoni kabisa, caption yake Bernard Morrison anasema hivi, what an unexpected visit from my boss, unconditional love from this first day with me, special day and a special gift presents. Leo ameona ni kama siku yake ya kipekee, ni siku yake ya kupata vitu pekee. Yes, akizungumzia zawadi. Alafu anasema hivi, if this Jonas he would have bought me Hennessy. Anasema kama ikitokea Jonas Gerard Mkude akamnunulia Hennessy, basi huenda itakuwa ni siku ya kipekee. Na Jonas Gerard Mkude naye amekuja kucomment kuhusiana na swala hilo kwamba atamnunulia Hennessy. Ni kinywaji fani hivi, ni pombe fani kali lakini zenye gharama kubwa. Mwana FA ambaye ni mbunge kutokea huko Muheza Tanga amecomment katika post ya Bernard Morrison kwa kuandika hivi, Jonas is still a very bad influence in it, kwamba Jonas Gerard Mkude bado anaendelea kuonekana kama mtu mbaya kwa sababu kuna vitu fulani kamfundisha. Morrison anadai Jonas Gerard Mkude alimfundisha matusi. Bernard Morrison akaja kureply katika comment ya Mwana FA kwa kuandika hivi, ati Mwana FA I wrote in English kwa sababu ajui Kiingereza, kwamba ameandika kwa Kiingereza kwa sababu Jonas Gerard Mkude ajui Kiingereza, kwa hiyo ameamua amzungumzie Jonas Gerard Mkude kwa Kiingereza, maana angeandika kwa Kiswahili ndio hivyo angeelewa au angemtusi kama ambavyo wanataniana wale wawili. Jonas Gerard Mkude naye akaja kuweka comment, anasema hivi, bi mkubwa asingekutoa angepata tabu maisha yake yote, at BM3, kwamba kama CEO wa Simba Barbara Gonzalez asingempa mapumziko Bernard Morrison basi angepata tabu maisha yake yote. Huo ndio utani wa Jonas Gerard Mkude kwa Bernard Morrison.
Lakini pia Clatous Chota Chama naye hajakaa kimya, ameweka emoji tatu za kucheka na akamtag BM3. Bernard Morrison naye akaja kureply katika comment ya Clatous Chota Chama na kuandika hivi: @real Clatous Chota Chama, my CEO don't explain to him please, kwamba CEO asielezee chochote kwa Chama. Yaani nadhani Barbara Gonzalez asielezee chochote kinachomhusu Bernard Morrison, asimwambie Chama. Lakini pia baadhi ya watu ambao ni mashuhuri au watu maarufu ambao wamecomment katika hiyo posti ya Bernard Morrison ni Sky TZ, Sky Tanzania nadhani anafahamika, yule wa simulizi na sauti SS, wanaoita SNS, yes SNS. Alafu comment ya SNS au Sky Tanzania Skywalker anasema hivi: why are they serving Fanta on Pepsi table and chairs? You can only see this in Tanzania lol. Kwamba kwa nini mpewe vinywaji vya Fanta katika meza ya Pepsi? Kwamba hili jambo unaweza ukaliona Tanzania pekee. Lakini pia Daily Story tu anasema hivi, mnagombanisha makampuni ya soda, kwa nini mhudumiwe Fanta kwenye meza za Pepsi? Yaani meza ni ya Pepsi afu mnahudumiwa Fanta, ni makampuni mawili tofauti. Hicho kitendo mkikifanya sehemu nyingine mnachukuliwa sheria. Yaani meza ni za kampuni fulani afu mnahudumiwa vinywaji vya kampuni nyingine, kunakuwa kuna mgongano na ushindani wa kibiashara. Kama meza ni za kampuni fulani, so inamaanisha walizitoa zile kwa ajili zitumike watu wanunue bidhaa za kampuni hiyo. Kwa hiyo kama ni Pepsi ilibidi hata huduma yao wapate Pepsi, lakini meza ni za Pepsi lakini wanakuja kutumia Fanta. Ni comment katika posti ambayo kidogo ina utani na ucheshi, akiwa ni kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martins akiwa na Bernard Morrison. Tazama video hiyo na kile wanachokizungumza na utani, alafu tuambie Morrison kweli bado unafikiria atajiunga na Yanga au swala hili limekaa vipi? Maana ninaona kama kuna mambo yanaenda kama yanaeleweka hayaeleweki. Kama kiasi fulani bado Bernard Morrison ni mchezaji ambaye atakuwa ameongeza mkataba na Simba, kwa sababu tazama jinsi anavyoongea na kocha, tazama zile reaction za baadhi ya wachezaji ndani ya Simba, angalia kile ambacho kinadaiwa kwamba aliongeza mkataba, lakini uhusiano wake na Yanga kiasi fulani bado haujaeleweka, japo Yanga nao walithibitisha washaanza mazungumzo na mchezaji huyo ambaye anamaliza mkataba na akimalizia mapumziko yake na mkataba na Simba utakuwa umeisha, japo kuna taarifa za kwamba ashaongezewa mkataba ndani ya Simba. Ndio hayo ambayo yanajiri kwenye mitandao. Tazama video hiyo mwanzo hadi mwisho, afu kisha drop maoni yako kwenye upande wa comment, I mean comment section.
Plus staff, so even 35.
But why are you taking all the signatures for the players? It means you also leave.
No, because I collect. I have for next season. I will take another one with the new players for next season, not with you. This season I need you.
Yeah, please help me. Yeah.
That's asante sana. Finish video. Finish video.
No, no, now, yeah, no, now you sign in my top for me, the one that I am wearing.
Finish video.
And I have something in the house that I wanted you to see. You should have gone inside my house so that you see something. I have something there for you.
Then when I'm coming back, because now.